Ukiona majaji wana namna yao ya kuvaa, ukiona askari wana namna zao za kuvaa. Tena sio askari, ukiona polisi wana namna yao. Ukimwona unaona huyu, unajua huyu polisi. Ukiona huyu unajua huyu jeshi la wananchi. Ukiona huyu unajua jeshi la magereza. Ukiona huyu unajua ni jeshi la uhamiaji. Ukiona huyu, wale ambao hawataki wajulikane wao wako jeshi gani, basi na wao wapo namna zao wanavaa. Kwa hiyo lakini ni identity, unanielewa? Ni identity. Identity. Kwa na Biblia pia Mungu ameeleza. Kwa hiyo tuwe tayari kwa ajili ya hilo, na Mungu atutie nguvu wanawake, awatie nguvu sana kwenye jambo hili. Chague lililo la Bwana. Haleluya. Yes, lakini kama nilivyosema, unahubiri wasizini, lakini wako wanaozini. Unahubiri wasiseme uongo, wako wanaosema uongo. Unahubiri wasiibe, wako wanaoiba. Kwa na sisi tutaendelea kuhubiri vaa vizuri, lakini wako watakaovaa vibaya. Kwa hiyo mkimwona anavaa vibaya, basi mjue yuko kwenye fungu hilo, amechagua hivyo, lakini sio mafundisho yetu ya kanisa. Tunaelewana? Tunafundisha wanawake wavae mavazi ya wapasayo, wavae mavazi. Na ukilivaa hata wewe mwenyewe akili yako inakwambia hili linanipasa. Kama haikwambii, unajua tu unaamua kufanya jeuri tu, nakataa tu. Bwana haangalii nini? Mavazi, anaangalia moyo. Ngoja nikwambie, ule moyo ule, tukiona mavazi yako yanatusaidia kujua moyo wako. Unanielewa? Huwezi kuwa moyo uko tofauti na mavazi yawe tofauti. Kwa hiyo moyo wako unaonyeshwa, moja ya njia ya kujua moyo wako ni mavazi yako. Kwa hiyo sio ukavaa tu vyovyote vile unasema mimi naenda tu, niko rohoni. Mungu anaangalia rohoni, sawa, lakini pia alitoa mwili akakaa kwetu. Anathamini sana mambo ya mwili. Tunaelewana jamani?